Samuel Bwire.
Na wafanyakazi nchini wanapoendelea kukabiliwa na matozo makubwa ya kisheria kutoka kwa mishahara yao duni iliyobanwa na gharama kubwa ya maisha, mazingira mabaya ya kazi yamekuwa desturi ya kila siku. Wafanyakazi wamesalia njia panda wakikumbwa na kodi nzito, huku tegemeo lao kwa vyama vya wafanyikazi kutetea hali yao likikosa kufua dafu. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya 61 ya siku ya wafanyikazi katika kaunti ya Vihiga, kiongozi wa COTU Francis Atwoli alimsifu Rais William Ruto kwa ujasiri wake na kuzindua miradi mipya iliyoanzishwa hata wakati ina athari ya kwa mishahara ya wafanyikazi. Esther Diana ameandaa taarifa hii iliyotiwa sauti na Davis Mberia.
Two term! Two term! They were indicating to you that this region and workers' constituents in the Republic of country are two term.
Matamshi haya yanaibua maswali kuhusu iwapo vyama vya wafanyakazi vinafanya juhudi za kutosha kutetea masuala ya wafanyakazi nchini. Kauli ya kiongozi wa COTU ambaye anapaswa kuwa mstari wa mbele kushinikiza mabadiliko ya hali ya wafanyakazi, ila badala yake amejitokeza kufanya kampeni za serikali ya Kenya Kwanza.
Let these workers be part as owners because they are contributors of these beautiful, magnificent, affordable houses throughout the Republic.
SHA, as it stands now for us, SHA is effective.
Mjadala wa makato ya wafanyakazi hauwezi kuepukika, huku wakikabiliwa na changamoto kufuatia kupungua kwa pesa wanazopata kutokana na makato hayo yaliyokithiri, chanzo kikiwa mageuzi ya kiutawala ya Rais William Ruto. Ila kiongozi wa COTU, hata hivyo, akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi, alionekana kupuuza hilo.
On behalf of Kenyan workers, allow me, Your Excellency, to thank you for your boldness. You are a bold president. You are very bold to have come up with projects that most of the presidents shied away from.
Miradi hiyo ikiwemo nyumba za gharama nafuu ambayo huchukua ushuru wa asilimia 1.5 kutoka kwa mapato ya wafanyakazi, kulingana na Atwoli, imebadilisha sura ya nchi. Atwoli akisisitiza kuwa anazungumza kwa niaba ya wafanyakazi ambao cha kushangaza wanatambua ushuru wa nyumba za gharama nafuu kama changamoto inayobana mapato yao.
Your Excellency, in 2024 and 2025, the NSSF has recorded double-digit returns of 11% and 17%, making it one of the best well-managed workers' fund in the region.
We have to thank the government for is to listening to the interests of the workers.
Zaidi ya hayo, wafanyakazi hutozwa asilimia 2.75 kwa mfuko wa bima ya afya ya kijamii ya SHA ambayo imekumbwa na upungufu wa mara kwa mara, huku Wakenya wakiendelea kulalamikia ukosefu wa ufanisi katika mfumo huo.
When we carried out research, Your Excellency, we found that you meant very well when you established the Social Health Authority. But as a member of that board, I can tell you for free that the problem that SHA is facing is internal. Otherwise, SHA has done a commendable job.
Kuanzia Februari 2026, michango ya NSSF iliongezeka kama sehemu ya mpango wa awamu kadhaa, pesa zaidi sasa zikikatwa kutoka kwa wafanyakazi wa mapato ya kati na juu. Takwimu za KNBS zinaonyesha kuwa walio na mapato ya juu wameshuhudia upungufu kwa mshahara wao kufuatia kuanzishwa kwa kodi ya juu ya Pay As You Earn.